Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Kwa sababu kuna maisha bora kuliko hiyo. Mungu anaweza fanya tofauti na hiyo. Unajua ni kwa nini ninaelezea hii mambo sana sana hii ya financial? Ni kwa sababu watu wengi wamekwamia hapo. Na watu wengine pia wanafikiria Mungu anafurahia waking'ang'ana. Wanafikiria Mungu wakati wanang'ang'ana anapiga makofi, anasema angalia vile wanang'ang'ana. Mungu hafurahishwi na kung'ang'ana kwetu. Maandiko yanasema Mungu anafurahia ufanisi wa mtumishi wake. Watumishi wangapi wako hapa wa Mungu? Mimi ni mmoja wao. God delights in the prosperity of his servants. Mungu anafurahia ufanisi wa mtumishi wake. Mungu wakati unaendelea vizuri anasikia vizuri. Ndio anaambia Israeli, mstari wa 26. Nanyi mtakula tele. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahari tena, hawatatahari kamwe. Hiyo neno kutahari ni kuaibika. Kuna watu ambao wameaibika. Unaenda unafanya biashara unatoka ng'o. Unaenda unatafuta kazi unakosa, na unatoka umeaibika. Lakini Mungu anasema sasa, kwa sababu ni majira ya urejesho, hautaaibika tena. Sema amen. Hautaaibika tena. Mambo itabadilika. Neema itafanya kazi. Na unajua wakati tunahubiri hapa inaanza kusound, inasemekananga tu hivyo kila mwaka. Lakini watu wale nimegundua kwamba wale watu wanaamini neno la Mungu huwa linafanya kazi kwa maisha yao. Lakini wale watu hawaamini, Mungu hata naye anashindwa atafanya kazi namna gani, kwa maana hawajaamini. Yesu Kristo wakati alipakwa upako baada ya ubatizo, alitembea kila mahali akitenda mema. Alipokuta wagonjwa akawaponya. Alipokuta wenye njaa akawapa shibe. Akakutana na watu ambao wana ukoma akawatakasa. Lakini aliporudi kwao Nazareth kwa kijiji chao, walimdharau. Wakasema mtoto wa seremala huyu hapa. Na kwa sababu ya kutoamini kwao, maandiko inasema hakufanya miujiza yoyote Nazareth. Kwa nini? Kwa sababu ya kutoamini kwao. So ninakuombea usikose kuamini. Ninakuombea usiangalie mambo vile iko, kwa sababu ukiangalia vile iko itakuvunja moyo. Kuna watu wanasema nitaamini nikianza kuona ishara, lakini saa zingine Mungu hafanyi na ishara, anataka tu uamini na anaweza kutoa kitu bali akaleta kwa maisha yako na ikawa ni ya kukubariki. So let's change here. Tudili na hapa. Hapa panaweza kukunyima baraka kwa sababu pana uwezo wake. The battle of the mind. The enemy can deny you blessings by attacking your mind. Kuna watu ambao watahitaji kuwa na mtazamo tofauti. Wacha nikupee mfano fulani hapa. Kuna mtu alikuwa anatembea, ni story, sijui ni ya kweli ama ni ya uongo ama ni hekaya za Abunuwasi. Na huyu mtu alikuwa mwamini kama wewe, alikuwa believer. Na akitembea hivyo hakujua kwamba kuna shimo mahali anapitia. So ghafla alishtukia ameingia kwa shimo. Lakini kabla hajafika chini akagundua kuna nyasi imemea hapo kando ya shimo. So akashika ile nyasi na akaishika kwa nguvu kabisa, kwa sababu uponyaji wake ulikaa ni kama umeshikanishwa na hiyo nyasi. Na akiwa katika hiyo hali ya kung'ang'ana atoke, aliangalia pale kwa shimo akagundua kuna chatu. Chatu ni yule nyoka anaitwa python.
Yule nyoka mkubwa sana. Akaambia Mungu, Mungu niokoe. So akiwa katika kung'ang'ana, ananing'inia kwa shimo, na kwa shimo ndani kuna nyoka. Na akagundua zile nyasi ameshika zimeanza kukatika moja baada ya nyingine, kwa sababu uzito wa huyu mtu umeanza kushinda uwezo wa nyasi. Mungu niokoe. Na Mungu akaitika haraka, kwa maana anasema niite nami nitakuitika na nitakuonyesha mambo makubwa usiyoyajua. Mungu akamwambia basi achilia nyasi nikuokoe. Kama ingalikuwa ni wewe ungefanyaje? Akashindwa ni shetani ama ni Mungu anaongea. Akisitasita akasikia ile sauti tena, na kila mtu anajua vile Mungu anamuongelesha, si ndio? Akajua hiyo sauti ni ya Mungu, lakini hiyo hesabu akipiga haingiani. Achilia nyasi nikuokoe. Akakataa, akasema wacha ikatike iishe, ndio iende vile itaenda. Basi akasikia ya tatu kwamba achilia nyasi nikuokoe. Akasema hata nisipoachilia ninaenda pale. Sawa? Na kwa hivyo choices ni mbili tu, ni moja kati ya mbili. Either aachilie na ndio Mungu naye afanye sehemu yake, ama aendelee tu kushikilia na bado ataenda chini na iende vile itaenda. Akasema Mungu, nimesikia sauti yako na nimeachilia. Akaachilia nyasi, akaenda pale chini, speed speed ile unajua, akaenda akakanyaga yule nyoka, na yule nyoka ana tabia ya kujifurisha. Akajifurisha na akamrusha nje. Hakuelewa vile mambo imeenda, lakini alikuja kugundua, oh, kumbe nishapona. Mimi nilifikiria tuko sasa na mimi na chake. Kwa hiyo saa zingine kuna vitu Mungu anakuambia let go, ndio nikuonyesha wokovu wangu. Kuna watu tutahitaji to change, tufikirie mawazo, tufikirie tofauti. Nilipeana hii mfano na nitaipeana tena. Nilikuwa na my sister ambaye nilikaa naye miaka labda 4 ama 5. Na my sister alikuwa na kiti ya sofa set. Na hiyo sofa set sijui ilifanyika nini ikavunjika mguu mmoja. So ilikuwanga na miguu tatu. Na my sister akatafuta mkebe ya rangi. Ile mikebe ya kilo 2, kilo ngapi? Kilo 4, yes. Kumbe mafundi wako hapa. Akina Wamuranja wamejenga wanajua. Akatafuta hiyo mkebe, akawa hiyo ndio anaweka mahali mguu umevunjika. Na inakaa tu ni kama we are okay. Na tuliendelea kukaa na hiyo kiti ikiwa na miguu tatu. Saa ingine ikimiss tunaanguka na tunaamuka tunarudisha. Ikakaa ni life as usual, business as usual. Hakuna kitu kubwa hapo. Tukifika kuhama, sababu tulikuwa tunaishi nyumba za kukodisha. My sister alikuwa anatuambia na mkumbuke kubeba mkebe. Ile mkebe ya kuweka kwa kiti msisahau. Tunahamia hiyo nyumba ingine, tunakaa na mkebe yetu ikituangusha, tukianguka tunaamuka, tukianguka tunaamuka. Tukihama hiyo nyumba anatukumbusha msiwache kubeba mkebe kwa sababu tutahitaji kule tunaenda. So mimi nilikuwa nafikiria kuweka mguu huu ambao umevunjika ni pesa nyingi sana. Lakini nilikuja kugundua kwamba ilikuwa ni pesa kidogo, ni vile tulikaa ni kama tumezoea hiyo hali. Na wewe kuna watu wamekaa hali fulani na wakazoea. Ni hali ambayo si nzuri, lakini hata wakiwa na uwezo wa kui-address, they are not addressing it. Why? Because of poverty mentality. Akili yao imezoea hiyo shida. Akili yao imezoea kuangushwa na kuamka. Sasa sijui, saa hii ni miaka 20 na kitu imepita. Niliacha sister yangu akikaa na hiyo mkebe yake. I don't know kama aliwahi kubadilisha Labda nitamuuliza. Na nikikuta hajabadilisha, labda nitamnunulia sofa ingine kwa sababu hata mimi nimekasirika. So ninasema nini? Kuna mambo unaweza kuwa unapitia kwa sababu ya hapa. Mungu ashakutoa, lakini wewe hutaki kutoka. Unataka tu kukaa vile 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 vile. Hey, hebu ambia jirani uko aje wewe? Labda nimemhubiri, lakini mnajua si mimi sihubiri mtu, ninahubiri tu neno la Mungu. Likikata kubali tu ikate, ikikurekebisha kubali tu urekebishwe. By the way, hii inaitwa church service. Tumekuja kuservice maisha yetu. Kama vile gari hupelekwa garage na inatolewa mafuta ile mzee, inaweka mafuta ingine, inakazwa kule kumelegea. Sasa tumekuja kukaza. Tunataka tuwe na restoration. Na kuna watu hawatakuwa restored wasipobadilisha mawazo yao. So mwaka huu kuna vitu utahitaji kuchange. Na usiniulize ni gani, Roho Mtakatifu atakwambia.